Kutambua madhabahu iliyo sahihi. Kwa hiyo leo tutajifunza sababu za wewe kuwa na madhabahu iliyo sahihi.
When peace like a river attendeth my way.
Nguvu inakuwa ni ya kiroho zaidi. Yaani naweza nikatembea hapa, lakini kuna mazingira, kuna nguvu huwa nahitaji tu, niwe nimeokoka, niwe sijaokoka. Yaani kuna namna fulani. Lakini kuna kitu ambacho nakiamini, mwanadamu yeyote ameumbwa katika asili ya utegemezi. Yaani mwanadamu huwa anaamini kwenye pale anapojitegemea, yaani kuna namna fulani kwamba unapojitegemeza, yaani kuna sehemu ambapo unategemea, hiyo nahisi ipo kwenye asili ya kila mwanadamu. Tunaelewana hapo? Sasa ukitaka uprove kwamba hichi kitu kipo, kwa nini watu walikuwa wanatafuta miungu? Tunaelewana hapo? Yaani kwa nini mtu asikae yeye kama yeye akasema mimi maisha yangu ni maisha yangu, sina chochote? Lakini utajikuta huyu mtu anasema maisha yake ni maisha yake, kuna kamungu anakafanya nini? Anakategemea. Maana yake automatically jinsi tulivyoumbiwa, kuna vitu tulivyoumbiwa ambavyo vinatunyanyua, vinatupeleka tuwe na maisha ya utegemezi. Yaani kwa kuna sehemu ambayo tunategemea, haijalishi ni kwa namna gani. Yaani kuna namna fulani tumeumbiwa tu kwamba haya maisha ni ya utegemezi, tumeumbwa hapo kutegemea. Na ndio maana hata kama ni mtu ni mpagani, kuna mazingira anaweza kazunguka kazunguka, anahitaji kinguvu fulani cha ziada kimsupport, ni utegemezi na ana feel comfortable. Hivi tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Kwa hiyo sasa kama mwanadamu ana hicho kitu cha utegemezi, sasa changamoto inakuja wapi anaenda kutegemea? Yaani hicho kitu ni principle, iko hivyo. Iko hivyo. Chukua waimba muziki, chukua watu wa kawaida, kuna namna fulani wewe chukua tu hata wavuta bangi, tunaona hapo, au wale wale wa pombe tu wale pale. Kuna vitu anashindwa kufanya, nasema hivi, huyu ngoja nikamzimlie. Yaani kuna namna fulani anamwambia ngoja, maana yake kuna kitu anakategemea kwamba nikipata kale kuna boost naipata afu nachomoka. Sema nitamwashia moto, subiria. Ngoja nikamwashia moto. Alafu kuna vitu anaviboost. Vile vitu ndio vinafanya nini? Vinamhamisha. Wanasema mzuka umepanda. Tunaelewana hapo? Maana yake hawezi akauamsha huo mzuka yeye binafsi, kuna namna fulani nguvu nyingine anaitegemea. Tunaelewana hapo? Sasa hiyo nguvu ndio inaweza kusimama kwa upande wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima. Kwa hiyo tumeishi kwa kutegemea nguvu. Kuna ambao wanajua kwamba hiyo nguvu, kwa nini wanahitaji hiyo nguvu, lakini kuna wengine hawaelewi kwa nini wanahitaji. Lakini tumeangalia kwa habari kwamba Paulo alipokuwa akipita akasema hivi kwamba nimepita huko nikakuta kwenu imeandikwa kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake hao watu kuna namna fulani walikuwa wanatafuta Mungu anayejulikana. Tunaelewana hapo? Sasa tunasema hivi kwamba vipo vitu vingi sana ambavyo mwanadamu anatakiwa makini kwenye kufanya nini? Kutafuta hiyo nguvu ya ziada. Na ndio maana Yoshua, ukisoma Yoshua 24:15 anasema hivi kwamba hivi leo chagueni mtakayefanya nini? Mtakayemtumikia. Maana yake mwanadamu binafsi yeye mwenyewe kuna namna fulani, kuna mazingira yeye mwenyewe anahitaji kufanya kuwekeza nguvu yake, yani kwamba ategemee kula huko, ategemee kupata vitu huko, vile ni vya kiroho, sana sana vinakuwa ni vya kiroho zaidi. Tunaelewana hapo? Sasa wewe unaweza kujiuliza kwa nini mtu anayaani kwamba tuachane na kumjua Mungu. Tunaelewana hapo? Kwa nini mtu anakuwa na kamungu fulani, yani anakaabudu, wengine wanaabudu kwenye miti, kwenye mawe, kwenye sijui nini, yani kwa nini hicho kitu kipo? Kama mtu anaona kwamba hawezi, si akae tu yani neutral. Haiwezekani mwanadamu kukaa hivyo. Yaani hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakaa, yani hana chochote anachokitegemea. Haiwezekani. Kuna sehemu huwa anahitaji nguvu, ni kama ile element ambazo tumeumbiwa tu ndani hivyo. Tunaelewana hapo? Na mtu mmoja akasema kwamba ili uprove hichi kitu, kuna vitu mwanadamu ambavyo ameumbiwa yeye mwenyewe hawezi akajikwamua kwenye hivyo vitu. Mwingine pastor mmoja akasema hivi kwamba mwanadamu aliumbiwa asili ya muziki. Tunaelewana hapo? Ili kumtukuza Mungu. Tunaelewana hapo? Akasema unaweza kumchukua mtoto mdogo, weka muziki hapo. Hajui huo muziki uko vipi, lakini utajikuta yule mtoto atacheza ule muziki. Haelewi, lakini ndani kuna vitu Yaani kuna mahusiano fulani kwenye hicho kitu. Jana nikaa nimechukua simu moja na angalia vituko vituko, sasa nikakuta katoto kadogo kanacheza muziki, nikasema ah, Petro huyu mtoto wamemfundisha huyu, hawezi akaa anacheza muziki hivi. Akasema yani kweli, yani katoto kanacheza muziki, anasema Mungu wangu. Yaani ameweka zile bongo flava ile pale. Nikasema hivi hivi inakuwaje kuwaje? Yaani unakuta kuna vitu vinakoka. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo sasa kama kuna changamoto zozote, kama kuna mwanadamu anahitaji sehemu fulani kwa kuwekeza ili aweze kupata nguvu, kwa hiyo lazima apate nguvu iliyo sahihi, kutambua madhabahu iliyo sahihi. Kwa hiyo leo tutajifunza sababu za wewe kuwa na madhabahu iliyo sahihi. Zipo madhabahu nyingi sana, na sio kwamba watu wakienda hawapati majibu, wanapata majibu, wanapata vitu ambavyo wanavihitaji, vile vile vya kiroho au vya kimwili. Sababu ya kwanza tunasema kwamba inatakiwa mimi au wewe uwe na madhabahu iliyo sahihi ili uwe na hatima njema. Tunaelewana hapo? Sasa tunaweza kusema madhabahu iliyo sahihi imebeba hatima iliyo njema ya kumvusha mtu avuke salama. Tunaelewana hapo? Ili mwanadamu, yani sababu za wewe kuwa na madhabahu sahihi ni ili uwe na hatima njema. Tunaelewana hapo? Na tukizungumza sasa hatima ni nini? Yaani mtu akizungumza hatima ni nini? Tunaelewana hapo? Kwa mfano mimi ninasoma hapa. Kuna hatima baada ya kumaliza kusoma. Tunaelewana hapo? Kuna kitu nafikiria baada ya kumaliza kusoma hapa ninafanya nini? Kuna kitu gani nataka baada ya hichi kitu? Tunaelewana hapo? Sasa tunajua wanadamu wanapita kwenye vitu vingi. Tunajua wanadamu wanapita kwenye changamoto nyingi sana. Sasa huwezi jua kwamba hiyo changamoto inayopitia kwamba itakuwa na hatima njema. Tunaelewana hapo? Na tumejua kwamba maisha ya mwanadamu yameumbiwa utegemezi, yaani kwamba mwanadamu yeye mwenyewe kuna sehemu fulani anahitaji tu ategemee vitu fulani vya kufyonza. Sana sana vinakuwa ni vya kiroho zaidi, yaani kuna nguvu fulani mtu anakuwa anahitaji. Hivi tunaelewana? Na ndio maana ukitaka nani? Kuna mazingira unaweza kukaa wewe binafsi afu ukafumba macho. Ukasikia kama kuna nguvu inakusupport alafu inakutazamisha vitu fulani alafu ukifumbua huko huko ndio moto wa kawaida. Tunaelewana hapo? Sasa unakuta ile nguvu ndio ile, yani kwamba hiyo nguvu ni kitu fulani, si yani namna kuielezea inakuwa kama haina, lakini binafsi mtu binafsi anaelewa kwamba kuna nguvu fulani huwa anahitaji yeye mwenyewe, hata pasipo kumwambia mtu, kuna nguvu fulani mtu anakuwa anafanya nini, anakihitaji. Sasa unahitajika uwe na madhabahu sahihi, kwa sababu madhabahu ndio inasema, madhabahu ndio inatamka, madhabahu ndio inatoa vitu. Kwa hiyo lazima uwe na madhabahu sahihi ili upate nini? Nguvu, ili upate hatima iliyo nini? Njema. Ukikosea madhabahu sahihi, lazima upate vitu ambavyo sio sahihi. Tunaelewana hapo? Haijalishi kwa mazingira gani. Tuangalie Nyakati wa Pili 28:22. Na wakati alipofadhaishwa akazidi kumwasi Bwana huyo mfalme Ahazi, kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili inisaidie na mimi. Tunaelewana hapo? Maana yake huyo mtu kuna nguvu anahitaji, kwamba kuna tatizo limetokea hapa, kuna vita vimetangazwa, lakini nimesikia kuna madhabahu fulani zimefanya kazi, kuna madhabahu fulani zimefanya vitu. Kwa hiyo na mimi ninahitaji nikatolea dhabihu kwenye zile madhabahu ili nijue hatima njema kwenye nini hii changamoto ninayopitia. Tunaelewana hapo? Biblia inasema kwamba changamoto zilivyozidi sana ndivyo akazidi kumwasi Mungu. Maana yake kuna namna alikuwa anakimbilia apate hatima njema kwenye ile changamoto. Tunaelewana hapo? Wewe chukulia mazingira tena, watu ambao wanasaidiana kuvutana ni wamama. Tunaelewana hapo? Hapo njoo njoo huku kwenye madhabahu, yaani Mungu anafanya, yaani hicho kitu kinakuwa hivyo. Na mwanamke anaweza kachoropoka kwa mume wake kachoropoka akafanya anachokijua huko, akarudi. Akiona matokeo ni mazuri, atasema mume wangu unajua kuna moja mbili tatu. Akiona ni vibaya anaishia huko huko. Hivi tunaelewana hapo? Ule wimbo wa Zinduna, sijui Zinduna. Kwani wale watu walimvuta, sio walimvuta akasema njoo huko kwenye madhabahu yetu. Sio tu kama alikuwa amemvuta. Lakini sasa anakuja kwamba huyu mfalme akasema hivi kwamba ikabidi akatoe dhabihu kwa madhabahu ya Washamu, kwamba kwa sababu aliona wamewasaidia.
Ile madhabahu yao imefanya kazi, imefanya vitu vimeonekana. Ngoja na mimi nikatoe nini? Nikatoe dhabihu ili na mimi nisaidike, niwe na hatima njema. Lakini kusema chini, kwa sababu tu madhabahu ilikuwa sio sahihi na akajichanganya. Biblia inasema hivi, lakini ndivyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote. Yaani ameikimbilia hiyo madhabahu, ameikimbilia hiyo miungu kwamba imsaidie, na amejua kwamba imewasaidia watu wengine, lakini ndivyo ilivyomwangamiza yeye na Israeli wote. Tunaelewana hapo? Sasa kitu gani ambacho nataka tujifunze kwamba zipo madhabahu nyingi sana, mpaka anasema hivi kwamba imewasaidia na zinajibu na tunaziona zinafanya nini? Zinajibu, lakini sio madhabahu nini sahihi. Tunaelewana hapo? Sasa ili wana madhabahu sahihi lazima upate hatima. Madhabahu hiyo sahihi inatoa hatima njema. Utazunguka huku chochote, yani unazunguka huku huku na huku na huku ni kutafuta nini? Hatima iliyo njema. Tunaelewana hapo? Sasa madhabahu sahihi ni madhabahu inayotoa hatima njema. Kama ingekuwa madhabahu sahihi kwa huyo mtu isingemwangamiza. Anasema kwamba kwa kuikimbilia ndivyo ilivyompiga yeye na watu wake, ikapiga hiyo madhabahu ambayo ameifuata. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Na ukienda mbali sana, kuna watu anaona changamoto zimekuwa sana, anajikabidhisha kwa shetani, anakunyosha. Haijalishi ndio umeingia kwamba ninamfuata sasa hapa, nadhani labda inawezekana, atakunyosha. Tunaelewana hapo? Wewe umekimbia kama kutafuta msaada, lakini ndivyo anafanya nini? Atakunyosha na utanyoka kweli kweli. Tunaelewana hapo? Sasa tunaweza kusema hivi kwamba hatima iliyo njema kivipi? Sasa hapo tunasema hivi kwamba kila madhabahu imebeba hatima ya mtu. Tunaelewana hapo? Kwa maana ya madhabahu tuliyosema kwamba madhabahu ni malango ambayo mtu anapata vitu vya kiroho na vya kimwili. Tunaelewana hapo? Kila madhabahu imebeba nini? Hatima iliyo njema. Madhabahu iliyo sahihi imebeba hatima iliyo njema. Sasa kwa hapo mimi nazungumza kwamba inakuhitaji upate madhabahu sahihi ili upate hatima iliyo njema. Hatima iliyo njema kwa habari ya urithi wa mbinguni. Tunaelewana hapo? Kwa habari ya urithi wa mbinguni. Zipo madhabahu nyingi zinazozungumza kwamba baada ya kufa kuna kitu fulani kitatokea. Tunaelewana hapo? Baada ya kufa kuna 1 2 3. Tunaelewana hapo? Lakini hatima yake sio njema. Tunaelewana hapo? Hatima yake sio nini? Njema. Lazima upate madhabahu iliyo sahihi kwa habari ya umilele. Hakuna kitu kigumu sana kufanya vitu vyote haikijua kwamba kuna maisha ya milele afu uyakose. Tunaelewana hapo? Uyakose kigumu sana. Sasa tunasema hivi kwamba lazima upate madhabahu sahihi iwe na hatima njema. Ukisoma Mathayo 7 na mstari 13 mpaka 16 anasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Tunaelewana hapo? Hii ni madhabahu inasema hichi kitu. Tunaelewana hapo? Hii ni madhabahu inasema hichi kitu kwamba ingieni kwa kupitia nini? Mlango ulio nini? Mwembamba. Kwa kuwa mlango ni mpana uendao potevuni, na ni wengi wanafanya nini? Wanaufuata. Sasa hii madhabahu imetamka hivi vitu, lakini zipo madhabahu nyingine na zenyewe zinatamka vitu vyake. Tunaelewana hapo? Sasa lazima ujue kwamba ni madhabahu ipi ambayo inazungumza kwa habari ya umilele. Yaani kila mtu anazungumza, yaani kila mtu ni dini chache ambazo zinazungumza kwamba baada ya kufa hakuna maisha. Tunaelewana hapo? Lakini dini nyingi sana zinazungumza baada ya kufa kuna maisha, baada ya kufa kuna maisha, lakini haya maisha baada, kila dini imetofautisha. Tunaelewana hapo? Na kila madhabahu ina namna fulani ya kuelezea. Tunaelewana hapo? Sasa lazima ujue madhabahu iliyo sahihi kwa hatima ya hicho kitu. Umilele, yani huo umilele lazima ujue kwamba ni madhabahu ipi ambayo inatamka umilele ulio sahihi. Tunaelewana hapo? Lakini hii madhabahu imesema kwamba ingieni kwa kupitia nini? Mlango ulio nini? Mwembamba, na imeelezea ukisoma mpaka 16. Lakini kitu kingine tunasema hivi kwamba sababu za wewe kuwa na madhabahu sahihi, sababu ya pili ni ili ujue wapi pa kukimbilia. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamekaa utegemezi. Kuna namna fulani utakuwa unategemea, yaani kuna nguvu fulani utaitegemea. Tunaelewana hapo? Sasa wakati wa shida utajua wapi pa kukimbilia, lazima ukimbie kwenye hiyo madhabahu yako. Tunaelewana hapo? Ikutetee. Sasa unaweza ukakimbia kwenye madhabahu ambayo ilikuwa sio sahihi na shida yako itakuwa hapo hapo. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni madhabahu ipi mimi nitakimbilia, ni mahali papi nitakimbilia ili nipate msaada wa shida yangu. Tunaelewana hapo? Kuna vitu vingi Tunatuanzisha, kuna mambo mengi tunayaanzisha, lakini kuna mahali ambapo najua kwamba hapa lazima nifanye nikimbilie. Kwa mfano, ukija tu uhalisia, kuwa na marafiki wote, kuna rafiki ambao unaweza kufungukia vitu ukamwambia, na kuna mwingine sio usimwambie. Tunaelewana hapo? Kwa nini? Maana unajua huyu mtu nini sahihi. Kuwa na watu wote humu, kuna mtu ambaye unaweza kusema huyu naweza nikamwelezea shida yangu, huyu nisimuelezee. Kwa nini? Tunaelewana hapo? Kuwa sijui yani kuna namna fulani, unaweza kana ni, lakini kuna mtu anasema huyu hapa namwamini, huyu simwamini hata kama tunaongea. Tunaelewana hapo? Sasa vivyo hivyo hata mambo ya kiroho, kuna shida ambazo zinatokea, lazima utafute mahali pa kukimbilia. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo kwa nini uwe na madhabahu sahihi? Ni ili uweze kuwa na namna fulani ya kupata msaada. Tunaelewana hapo? Na madhabahu hizi huwa zinatemana. Mungu anasema hivi kwamba nitakutapika. Tunaelewana hapo? Yeye anakuambia nitakutapika, umekuja hapa una uvuguvugu wako. Mimi nitafanya nitakutapika kwa sababu wewe sio wa kwangu. Tunaelewana hapo? Ili upate nini? Msaada. Labda tuongee kwamba wana wa Israeli waliasi. Tunaelewana hapo? Waliasi wakaenda madhabahu nyingine, wakamtumikia Mungu kwenye madhabahu nyingine. Kama jinsi wewe unaweza kumtumikia Mungu kwa madhabahu nyingine, Mungu wako unamfahamu. Tunaelewana hapo? Ukazunguka, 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 ukazunguka. Labda sijafika mbali, labda niingizie hichi kikorombezo. Kwa mfano, kwa nini watu wengi shida inapotokea hakimbilii kwa Mungu kwanza? Tunaelewana hapo? Au hata kama shida nyingi unakuta mtu anashuhudia anakuambia hivi, yaani nilizunguka huko, nilizunguka huko, baada ya muda ndo akili kaniambia nenda kwa Bwana. Tunaelewana hapo? Kwa nini tuje hatua ya kwanza kusema kwamba ngoja niende kwa Bwana? Hivi tunaelewana hapo? Maana kuna namna unakimbia, unakimbia, utaenda huku, utaenda huku, utaenda huku. Ukikwama maji ndio unasema basi ngoja nitafute kamlango kingine. Tunaelewana hapo? Au fikiria tu wengi wameokoka baada ya maji kufika shingo ndio hamna. Maana yake anakimbilia mahali penye nini? Atafute msaada. Vivyo hivyo hata kwa habari ya madhabahu. Kwa nini uwe na madhabahu sahihi? Ili ujue pa kukimbilia. Kuna madhabahu utaikimbilia itashindwa kutoa majibu. Kwani wale waliopambanishwa na Elia sio walikuwa na madhabahu yao? Tunaelewana? Lakini ilishindwa kutoa nini? Majibu. Lakini pale pale kuna watu ambao walikuwa hawako kwa Elia wala hawako kwa wengine, wametulia tu pembeni. Imetiki kwa Elia, tunaenda kwa nini? Kwa Elia. Imetoa majibu ya nani? Ya Elia, tunachomoka. Hivi tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Sasa madhabahu hiyo sahihi inatoa majibu kwa watu wake. Tunaelewana hapo? Inatoa majibu kwa watu wake. Kwa lazima na wewe ujue kwamba sababu za mimi kuwa na madhabahu sahihi ni ili niweze kukimbia mahali pa shida initatulie, kwa sababu madhabahu inazungumza, madhabahu inapokea. Tunaelewana hapo? Waamuzi 10:14. Biblia inasema hivi, Mungu akasema hivi, haya nendeni mkaililie miungu mlioichagua. Yaani Mungu yeye mwenyewe anasema, haya nendeni mkaililie Mungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Tunaelewana hapo? Sasa Mungu amejitofautisha akasema sasa hawa watu wametafuta njia zao za kwenda, wametafuta kona zao za kwenda, maji yamefika shingoni, wanakuja kwangu. Sasa na mimi ninawakataa. Haya nendeni mkatafute nini? Hiyo miungu mlioikimbilia mkaitumikia, nendeni watatulie hizo shida. Tunaelewana hapo? Sasa unajikuta kwamba kumbe kuna madhabahu ambazo hazijibu. Itakupetipeti, itakupetipeti, ukija kwenye shida umebana, haitoi majibu. Tunaelewana hapo? Mungu anasema nendeni, si mlikuwa mnapata mnachokipata huko, nendeni. Na sio kwamba hawa mpaka wanaabudu kwamba hii miungu, sio kwamba kuna vitu walikuwa hawavioni vinatokea. Vitu vilikuwa vinatokea, lakini kuna mazingira shida imekamata kabisa nini? Lazima isimame madhabahu sahihi kutoa majibu sahihi. Tunaelewana hapo? Sasa ndio imefikia wakati wa kuchagua sasa kutafuta madhabahu iliyo sahihi kwa majibu sahihi. Imekwama madhabahu yako. Tunaelewana hapo? Utaenda wapi? Na Mungu akasema haya nendeni mkaende kwa hiyo madhabahu mliyofanya nini? Hiyo miungu mlio nani mlioikimbilia, nendeni wape majibu, iwatetee. Mimi sipo nimekaa pembeni. Maanake hao watu Shida ilikuwa imewabana kweli. Tunaelewana hapo? Kwa ili uwe na madhabahu sahihi lazima, tunaelewana hapo? Lazima ili uweze kuwa na maisha ambayo ni mazuri, ili uweze kuwa na madhabahu iliyo sahihi, ni lazima uangalie kwamba wakati wa matatizo vitu gani vinatokea kwenye hiyo madhabahu iliyosimama. Tunaelewana hapo? Madhabahu iliyo sahihi inatoa majibu kwa watu sahihi. Kwani hujawahi kusikia shuhuda mtu anakuambia nimezunguka huko, tena watu wanaambia nimezunguka madhabahu nyingi sana, ila hii madhabahu nimeona ina utofauti. Tunaelewana hapo? Kwa nini anasema kwamba maana yake huyu mtu alikuwa anazunguka kutafuta msaada. Hivi tunaelewana? Anazunguka kutafuta nini? Msaada. Siku moja nimetoka, ndio nimemaliza form 6. Nafika nyumbani, akaja mtu mmoja akanihadisia akasema, Frank, nina shida. Nikasema shida gani? Akasema mimi nina shida moja mbili tatu, kaelezea, kaelezea, ameelezea pale. Of course nikaona mimi hii ligi ni kubwa. Nikasema siwezi nikaivamia ovyo ovyo, ngoja nitulie, nitaomba peke yangu. Na nikamwambia nitakwambia muda wa kunani wa kuongea na wewe. Lakini alichonisisitiza akasema hivi, hii shida nimezunguka, lakini ninaambiwa kwamba hata uzunguke kwa wachungaji wangapi huwezi ukapona, huwezi ukafunguliwa, sisi tumeshakukamata. Hapo nimezunguka, akaanza nimezunguka kanisa fulani, nimezunguka sehemu fulani, lakini nguvu inakuwa inasema kwamba wewe zunguka tena. Ukuta labda anaenda kanisani, yuko njiani, yani anamwambia ndani, anamwambia si unaenda pale, hamna kufunguliwa, yani hakuna. Sasa yakawa amesha yuko reference, alienda mara ya kwanza akashindwa kufunguliwa, mara ya pili akashindwa kufunguliwa, mara ya tatu hasa akienda tena anakwambia kama ulishindwa kwa wale tena na huku tena lazima ushindwe. Kwa hiyo hakuna solution, sisi tumeshakukamata. Nikasema hii ligi hatari. Nimetulia nyumbani, nikaa nimefunga, tukawa tunaomba kama kwa pamoja vile pale, mapepo yakalipuka. Alafu ndio akaanza kutaja kwamba umefunga eti umemfungia huyu hapa. Tunakwambia hivi hatuchomoki. Huko kwenye makanisa wachungaji wengi hatutoki. Nikasema msinitishe. Mimi namjua Mungu naye muamini, utachomoka. Nikasema sasa sio unafikiri masiara, hatutoki. Nikasema unaongea na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu wakati unaitwa Frank Elia. Nikasema Mungu wangu jamani. Lakini kitu gani ambacho nazungumza kwamba madhabahu sahihi inatoa majibu sahihi. Kuna mazingira utatafuta msaada utakosa. Kuna mazingira utafanya nini? Utakosa. Kwa hiyo lazima utafute sehemu ambayo utapata msaada. Tunaona? Nilikomaa naye yule mtu karibia wiki nzima, nikasema simuite pastor, sinamwamini Mungu. Mungu sinamwamini, simuite pastor. Na kwa pastor ilikuwa tu yani kwamba nikuvuka tu hapo na pale kwake. Nikasema simuite pastor, hii ligi nakomaa nayo. Nimekomaa nayo, nimekomaa nayo, nimekomaa nayo, nimekomaa nayo wiki. Nikaona kidogo kwa sehemu fulani Mungu anafanya. Tunaelewana hapo? Hasa kitu gani ambacho nakusimamisha kwamba madhabahu iliyo sahihi inamtatulia mtu matatizo yake. Mimi madhabahu ambayo ninaamini na muamini Mungu kwenye hii madhabahu, Mungu amefanya nini? Ametatua. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo nitazidi kumng'ang'ania kwamba Mungu anafanya nini? Anaweza. Tunaelewana hapo? Sasa hizi ni sababu mbili tu kwamba zinaonyesha kwamba kwa nini uwe na madhabahu iliyo sahihi. Cha kwanza kwamba ili uwe na hatima njema. Sasa utata unakuja kwamba utajuaje kuwa ni madhabahu sahihi? Tunaelewana hapo? Sisi tunatembea, tunaishi. Na wakati mwingine unakuta wengi ndio tunakurupuka ile kwamba hii ilikuwa sio madhabahu sahihi kwangu. Baada ya kufanya nini? Ya kuingia. Tunaelewana hapo? Yaani wengi mara nyingi sana ni wengi maisha ambayo nimekutana na watu wengi wamekuja kufunguka macho baada ya yani kwamba ameshafika sehemu madhabahu ilikuwa sio sahihi, katembea nayo, baada ya yani kwamba kwenye madhabahu ndio kama akili inafunguka kwamba hapa sio sahihi. Tunaona hapo? Kwa nini kabla hajafika asigundue kwamba hii sio madhabahu sahihi? Tunaona hapo? Kwa nini kabla hajafika kwamba hapa sio madhabahu sahihi ni ng'oke, hapa sio madhabahu sahihi ni ng'oke? Sasa utajuaje kwamba hii ni madhabahu sahihi? Tunaona hapo?
Na madhabahu sahihi ni madhabahu ya Bwana. Tunaelewana hapo? Bwana wa majeshi. Nikizungumza Bwana ni Bwana, namaanisha kweli. Tunaelewana hapo? Sasa wewe utajuaje kwamba hii ni madhabahu sahihi? Ndio changamoto. Tunaelewana hapo? Sasa tutakwenda kujifunza kwa habari kwamba sifa za madhabahu sahihi ambayo madhabahu ya Bwana. Tunaelewana? Sifa za madhabahu sahihi. Sifa ya kwanza, sifa ya madhabahu sahihi ina utoshelevu na utimilifu wa uhitaji wa mwanadamu. Tunaelewana? Madhabahu hiyo sahihi ina utoshelevu na utimilifu wa uhitaji wa mwanadamu. Tunaelewana? Nikwambie kiukweli, unaweza ukaishi sehemu ambayo hata kama kuna kila kitu, kama ndani hapajatimilika, huna amani na ile sehemu. Tunaelewana? Kwani hujasikia tuongee tu ile namna fulani? Kwani hujasikia kuna wanawake au kuna mazingira fulani tu mtu anasema hivi, mimi nikiolewa nahitaji nyumba nzuri. Tunaelewana hapo? Lakini kuna watu wana nyumba hiyo nzuri wanatamani waishi tu nyumba za udongo. Tunaelewana hapo? Kuna mtu anatamani kwamba mimi nikiolewa nipate watoto, lakini kuna watu wameolewa wamepata watoto wanatamani tu bora wasingezaa. Hivi tunaelewana hapo? Kuna watu wanatamani kwamba mimi nikiwa na nani niwe na maisha fulani, maisha fulani. Kuna watu wenye hayo maisha lakini bado wanatamani kwamba hayo maisha wasingekuwa nayo, waishi kwenye maisha fulani. Tunaelewana hapo? Maana yake huyo mtu bado hajapata utimilifu, yaani vigezo fulani vya moyo. Tunaelewana hapo? Hajavipata. Tunaelewana hapo? Sasa madhabahu iliyo sahihi inafanya utimilifu wa hivyo vitu. Sasa madhabahu sahihi, kwa sababu inajua inamhudumia huyu mtu, inampatia hivyo vitu, lazima upate utimilifu wa ndani. Tunaelewana hapo? Watu wanaozunguka zunguka sijui anaenda huku kutafuta sijui nini na hajapata sehemu ambayo ni sahihi inayomkidhi. Tunaelewana hapo? Hajapata. Hujawahi kusikia watu wanashuhudia, nilienda sijui sehemu fulani, nilienda sijui ni sehemu fulani, nienda sehemu fulani, lakini sijapata, nienda sehemu fulani. Na mwingine anasema, wewe ni sehemu nimefika, najisikia nini? Amani. Najisikia. Sasa madhabahu hiyo sahihi iko hivyo, inakupa utimilifu. Kama ni kwa habari ya nguvu isiyoonekana, inakutosheleza kwa nguvu isiyoonekana kwa utimilifu fulani. Kama ni kwa habari ya amani, inakupa amani kwa utimilifu fulani. Tunaelewana hapo? Kutokana na jinsi wewe ulivyo. Hivi tunaelewana hapo? Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza, madhabahu ya Bwana inatoa utimilifu. Tunaelewana hapo? Madhabahu ya Bwana inatoa nini? Utimilifu wa moyo. Lakini sifa nyingine kwamba utajuaje hii madhabahu sahihi? Sasa hii inakuwa ni kwa mtu binafsi, sio kwa nani, kwa mtu binafsi yeye mwenyewe anakuwa kuna vitu fulani anavifahamu. Madhabahu iliyo sahihi ina uwezo wa kuendesha mambo makuu mawili. Hapa nimeandika mambo makuu mawili ambayo madhabahu nyingine haziwezi zikaendesha. Tunaelewana hapo? Madhabahu iliyo sahihi ina uwezo wa kuendesha mambo makuu mawili ambayo hakuna madhabahu nyingine inaweza ikaendesha. Tunaelewana hapo? Sasa hapa nimesimama kwa habari ya upande wa Mungu na upande wa Shetani. Tunaelewana hapo? Shetani ana madhabahu zake na ametoa mifumo ya madhabahu zake zinatakiwa ziwe. Tunaelewana hapo? Na Mungu ana madhabahu zake. Tunaelewana hapo? Na ametoa mifumo ambayo madhabahu zake ziwe. Tunaelewana hapo? Sasa hizi madhabahu mbili, kuna vitu ambavyo madhabahu moja inaweza kaendesha vitu viwili na kuna vitu vingine madhabahu nyingine haiwezi ikaendesha vitu vingine. Tunaelewana hapo? Hivi tunaelewana hapo? Sasa ngoja nikutolee labda tofauti. Sifa ya kwanza kwa habari ya kuua na kuuisha. Tunaelewana hapo? Kuua na kufanya nini? Na kuuisha. Ipo madhabahu ambayo ina uwezo wa kuua na kuuisha. Tunaelewana hapo? Na ipo madhabahu ambayo haina uwezo wa kuua na kuuisha. Tunaelewana hapo? Yaani yenyewe ikiwa imeua hakuna kuuisha. Tunaelewana hapo? Sasa madhabahu ambayo ina uwezo wa kuua na kuuisha ni madhabahu ya Bwana. Inajitofautisha hicho kitu, inajielezea. Tunaelewana hapo? Hiyo utasoma katika Warumi 11. Warumi 8:11. Hivi tunaelewana hapo? Lakini tuje kwa kitu kingine. Kwa habari ya sasa kuua na kuuisha, hivyo watu tunaelewana. Tunaelewana hapo? Kwa habari ya kuua mwili pamoja na roho. Tunaelewana hapo? Kuua mwili pamoja na nini? Na roho. Ipo madhabahu inaweza ikaviendesha hivi vitu viwili na vikatokea, na ipo madhabahu ambayo haiwezi ikaviendesha hivi vitu vikafanya vikatokea. Tunaelewana hapo?
Madhabahu ya Bwana ina uwezo wa kuua mwili na ikaua nini? Roho. Tunaelewana hapo? Mathayo 10:28 anasema hivi kwamba afadhali msiogope wawezao kuua nini? Mwili. Afadhali muweze kumwogopa anayeweza kuua nini? Mwili na nani? Kwa nini anajitambulisha hivyo? Anajitambulisha kwa sababu kwamba anajielezea madhabahu yangu iko hivi. Kwa hiyo lazima ufuate madhabahu iliyo sahihi ya Bwana, ina uwezo kucontrol hivi vitu. Madhabahu ya kishetani haina uwezo kuua roho. Tunaelewana hapo? Itaua mwili. Tunaelewana hapo? Lakini kwa habari ya roho haiwezi. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo lazima utambue kwamba madhabahu ya Bwana inaweza kuendesha hivi vitu. Tunaelewana hapo? Haya. Kitu kingine kwenye hivi vitu viwili ni kwa habari ya kuangusha na kuinua. Tunaelewana hapo? Kuangusha na kufanya nini? Na kuinua. Madhabahu iliyo sahihi ina uwezo wa kuangusha na inaweza kuinua. Hivi tunaelewana hapo? Madhabahu sasa, maana hapa ili uweze kuelewa kitu gani ambacho nani kwamba ukifuata ile maana ya madhabahu kwamba madhabahu inaweza ikapokea kitu na madhabahu inaweza ikatoa kitu. Tunaelewana hapo? Madhabahu iliyo sahihi inaweza ikatoa kitu cha kumwangusha mtu na hiyo hiyo madhabahu iliyo sahihi inaweza ikatoa kitu cha kumuinua mtu. Tunaelewana hapo? Hata zipo madhabahu zikikuangusha zimekuangusha, hakuna kukuinua. Hivi tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Labda nikuulize swali. Mafanikio ya shetani yana majuto. Tunaelewana hapo? Kweli si kweli? Kwa nini yana majuto? Lakini madhabahu ya Mungu inaweza ikafanya nini? Ikainua na ikafanya nini? Ikaangusha. Ukisoma Nyakati wa Pili 25 na mstari wa 7 inasema hivi, kwa maana Bwana anazo nguvu za kuangusha na za kuinua. Tunaelewana hapo? Yaani Bwana anaweza akakuinua, Bwana anaweza akafanya nini? Akakuangusha. Bwana anaweza akakuonya, Bwana anaweza akakurejesha. Tunaelewana hapo? Madhabahu ya shetani haiwezi kufanya hivi vitu viwili. Yaani nakuhakikishia haiwezi kufanya nini? Ikafanya, kuna namna fulani itakufikishia sehemu fulani hapo itakukamatia hapo. Tunaelewana hapo? Madhabahu ya shetani itakukandamiza, itakutesa, itakutesa, itakutesa. Mtu unapata namna ya kuchomoka. Sasa hivi vitu tunavielezea ni kama vitu yaani mtu hawezi akaelewa kivile kwamba hivi vitu kwamba vinaendaje. Tunaelewana hapo? Lakini wapo watu wanaelewa hivi vitu vikoje. Tunaelewana hapo? Sasa mtu anaweza akafanya akajua kwamba labda hivi vitu kuua, kuuisha, kuangusha ni vitu vya baadaye. Tunaelewana hapo? Kwamba ni vitu kwamba utajuaje kwamba madhabahu inaua inauisha? Si siku za mwisho huko kwamba anaweza akakuuisha akafanya nini? Tunaelewana hapo? Sasa tuje vile vya kawaida vya kuthibitisha madhabahu nini? Madhabahu iliyo sahihi. Tunaelewana hapo? Tuje zile sifa za kawaida. Sifa nyingine hii hapa. Madhabahu iliyo sahihi au madhabahu ya Bwana iko tayari kuthibitishwa kwa kile inachokitoa. Tunaelewana hapo? Zunguka kwenye maisha yako, madhabahu ya Bwana iko tayari kuthibitisha kile inachokitoa. Tunaelewana hapo? Tumeongea kwa habari kwamba madhabahu inatoa. Tunaelewana hapo? Madhabahu inapokea. Madhabahu ya Bwana iko tayari kuthibitishwa kwenye kile inachofanya nini? Kitoa. Madhabahu nyingine ukiziingiza kwenye kuthibitisha hazithibitiki. Tunaelewana hapo? Zinaweza zikatoa, zinaweza zikapokea, lakini kwenye kuthibitisha zilichokitoa hakithibitiki. Tunaelewana hapo? Hivi tunaelewana hapo? Kwa mfano, shetani anaweza akakupatia mtoto, tunaelewana hapo? Lakini matokeo ya yule mtoto ukuaji wake yakawa ya shida, kwani ile tutolee mfano ile ya Zinduna, tunaelewana hapo? Madhabahu ya shetani ilitoa, tunaelewana hapo? Lakini kwenye kukithibitisha kile kitu kilifeli. Hivi tunaelewana hapo? Atuchukulie mfumo huo huo, yule mwanamke ambaye aliambiwa na nani, na Elisha kwamba una shida gani, akasema yule anaonekana kama hana mtoto. Tunaelewana hapo? Akamwambia basi tumwombee afanye nini? Apate mtoto. Tunaona mtoto yule alikufa. Kitu gani ambacho alienda kudai? Alisema hii madhabahu niliambia initolee mtoto. Niliambia? Hapana. Tunaona? Akasema sasa nataka nithibitishe kwamba hichi kitu kilitokana na wewe. Tunaona? Walipokuja kukithibitisha kitu kikafanya kikatokea. Sasa hivi ni vitu sasa vile vya kawaida. Unapozunguka lazima uthibitishe kwa sababu madhabahu inatoa. Tunaona? Lazima ujue kwamba inachokitoa kinathibitika. Ukisoma kwenye Yohana wa kwanza 4 na mstari wa kwanza anasema hivi, msiziamini kila roho bali mzijaribu. Tunaelewana?
Kwamba hapa nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana. Tunaelewana hapo? Naweza nikatamka neno. Tunaelewana hapo? Neno limetoka katika mfumo wa roho. Tunaelewana hapo? Usiliamini. Tunaelewana hapo? Lijaribu. Sasa hizi ndio zile za kawaida tu kwamba wewe unathibitisha kwamba hii ni madhabahu ya Bwana au sio ya Bwana. Tunaelewana hapo? Lijaribu. Sasa madhabahu ya Bwana wa majeshi iko tayari kuthibitika na kuthibitishwa kwenye kile kitu kinachokitoa. Tunaelewana hapo? Kwamba hichi kitu kinatokea na ni kweli. Hiyo sahihi ya Bwana haiko tayari kukutenga na Mungu. Tunaelewana hapo? Sasa madhabahu ya Mungu haiko tayari kukutenga na Mungu. Hivi tunaelewana hapo? Sasa kitu gani ambacho tunamaanisha kwamba ukija upate fasihi hapo kwamba tunajua wanaotumiwa na Mungu au na shetani ni wanadamu. Tunaelewana hapo? Shetani hayuko halali kumtafuta mtu kumtumia kwenye vitu vyake. Yule mtu amesimama kwa niaba ya shetani kuwaondoa wale watu mikononi mwa shetani. Hivi tunaelewana hapo? Shetani akimsimamisha mtu kufanya kazi yake, maana yake anamsimamisha yule mtu kuwakamata watu kuzidi kuwang'ang'aniza kwake. Tunaelewana hapo? Basi na Mungu akimtumia mtu, tunaelewana hapo, kufanya vitu vyake, basi ujue kwamba huyo mtu ambaye Mungu amemtumia kwamba hawezi akamtumia kuwaondoa wale watu mbali na nani? Na Mungu. Tunaelewana hapo? Tunajua kuna walimu, kuna wachungaji, sijui kuna manabii, sijui kuna nini. Tunaelewana hapo? Haijalishi nitasimama kama mwalimu, haijalishi nitasimama kama nani, kama ni madhabahu sahihi ya kimungu nitakachokitoa hapa, tunaelewana hapo? Simekitoa nafasi ya mwalimu, simetoa nafasi ya mwinjilisti, simekitoa hichi ninachokitoa hakiko tayari kunitenga na Mungu. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Madhabahu iliyo sahihi haiko tayari kukutenga na nani? Na Mungu. Soma Kumbukumbu la Torati 13 na mstari wa kwanza. Pia humo kwenu wameibuka manabii. Hivi tunaelewana hapo? Na wananena vitu. Kwa nini? Wanaweza kanena kwenye madhabahu, wameinuka wanatamka vitu. Tunaelewana hapo? Lakini vithibitisheni kwamba hivyo vitu vimetokana na nani? Na mimi. Haijalishi hivyo vitu vitatimia, vitaonekana, lakini vipimeni kwamba baada ya muda huyo mtu ataambia mjitenge na mimi. Hivi tunaelewana hapo? Kwa hiyo tunapata kwamba madhabahu iliyo sahihi haiwezi ikatoa vitu vya kukutenga mbali na huyo mwenye hiyo madhabahu. Tunaelewana hapo? Madhabahu ya kimungu haiko tayari kutoa vitu ambavyo vitakutenga wewe mbali na nani? Na Mungu. Maana yake hiyo madhabahu imetoa kitu ambacho sio sahihi. Imetoa kitu ambacho kinakutenga na nani? Na Mungu. Hivi tunaelewana? Lakini sifa nyingine, madhabahu sahihi imejificha kwenye kweli iliyoko imejificha kwenye kweli ya asili inayosema ndani ya mtu. Tunaelewana? Madhabahu hiyo sahihi imejificha kwenye kweli ya asili iliyoko ndani ya nani? Ya mtu. Kwa mfano, sasa hii natolea tu mfano. Hakuna mtu anayejitafutia mahali pa kutafuta madhabahu. Tunaelewana? Huwa kuna nguvu ndani inamwendesha mtu kutafuta mahali ambapo anafanya atafute madhabahu ya kusali. Tunaelewana? Sasa kuna mazingira unaweza kupita ukajikuta kwa kuna nguvu ya uvutano mahali unapopita. Tunaelewana? Na madhehebu yapo mengi sana, mengi sana, na makanisa yapo mengi sana. Tunaelewana hapo? Lakini ukija kwenye uhalisia, watu wengi mahali palipokuwa sahihi ni mahali ambapo yani kwamba kwa macho ya kawaida anapingana napo. Tunaelewana hapo? Lakini kiuhalisia kuna koka na kasauti kanamwambia kwamba hiyo ndio sehemu sahihi. Tunaelewana hapo? Sasa madhabahu iliyo sahihi huwa ina hicho kitu, imejificha kwenye kweli na kuzunguka kwamba mwanangu, hata kama unazunguka sehemu iliyo sahihi, wewe utakapopata kwa Bwana wa majeshi, yeye Bwana ni wapi? Ni pale. Tunaelewana hapo? Panakuwa kuna kweli fulani iliyo sasa unaweza ukazunguka ukashindwa kuinyima hiyo kweli, yani kwamba kuipa nafasi hiyo sauti ambayo inasema, ukazunguka utakosa amani, utazunguka, lakini ukifika unajikuta kile kitu kinatiki, kwa sababu kimekutana sehemu ambayo ni nini? Ni sahihi. Kama huwezi ukakificha hicho kitu, tunaelewana hapo? Ndivyo vivyo hivyo hata vitu vya kimungu viko hivyo. Tunaelewana hapo? Mungu anaweza kuzungumza na mtu kwamba hii sehemu ni sahihi kwako, lakini unaweza kuficha. Kwa hiyo madhabahu sahihi huwa inazungumza, iko kwenye kweli fulani ambayo imejificha.
Madhabahu hiyo sahihi ina hatima njema baada ya kufanya nini? Ya kuwa nayo.